Leo ni April mosi mwaka 2020, siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa 4, ukiwa mwaka unazidi kukimbia tukienda kugawa. Basi nikaribishe kwenye meza ya magazeti. Mimi ni Abdallah Ng'anzi na tukiangalia yale ambayo yamepewa kipaumbele kwenye magazeti mbalimbali. Stori kubwa bado ni kuhusiana na tahadhari ambazo zinaendelea kutolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuhusiana na janga la corona. Kwa hiyo ni vema wewe mwananchi uendelee tu kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo yale yote ambayo yanatolewa na serikali. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa mbele wameandika Majaliwa leo kuanika mipango ya serikali. ALIYEFARIKI kwa CORONA alikuwa na magonjwa mengine, anasema Ummy. Anasema Waziri Ummy. Lakini bunge laenda kisayansi, hadhari ya corona. Kurasa nyuma Habari Leo michezo ameandika GSM kumleta Makambo Yanga, Simba TFF wamlilia Idi Mbita, lakini Manula atamani kombe la dunia. Nipashe wao wameandika kuhusiana na tishio corona, taharuki ya tanda, Mtanzania kwanza afa kwa corona, upinzani waibana serikali, spika ataka umoja kuikabili, Nabii atangaza kuvaa gunia siku 40 kuomba itoweke. Habari ni ukurasa wa pili, wa 8, wa 11, 22, 23 na 26. Lakini Level City azua kizaazaa usafiri Dar es Salaam. Ukurasa wa nyuma michezo, Yanga asema Makambo lazima kieleweke, lakini Kagere Kahata waitesa Simba. Haya, Mwananchi wao stori yao kubwa ambayo ni stori uza leo wameandika ALIYEFARIKI KWA CORONA alivyopigania maisha, ni mgonjwa wa kwanza kupoteza maisha kwa ugonjwa huo nchini. Alitibiwa hospitali tatu kabla ya kufariki, alikuwa msambaza sanitizer. Lakini afya corona mkao mpya, mjadala mkali bungeni, ukurasa wa 4 ina undani wa stori hii. Ukurasa wa nyuma michezo, Zahera GSM wafunguka kurejea Makambo Yanga, lakini Mayanja aegeuziwa kibao KMC akipanga kuiburuza FIFA. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwananchi. Tumalizie na gazeti la kimichezo la Mwana Sport. Wao wameandika kuhusiana na kurudi Yanga, Makambo afunguka, awataja mashabiki, GSM Zahera waeleza ilivyo. Lakini kikao cha wachezaji chaibua mzuka wa Simba. Ukurasa wa nyuma michezo kimataifa, Neymar yupo sokoni, mjue. Ndio hivyo ambavyo wameandika gazeti hili la Mwanaspoti likituhitimishia siku hii ya leo ya kuangalia yale ambayo yameandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti ikiwa ni April 1, 2020. Mimi ni Abdallah Ng'anzi, ni nyuma kamera ni Salum Maganga, lakini kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter ni TBC Online, pia YouTube channel ya TBC Online kwa update mbalimbali.